Tarehe 20 kuna dabi. Umekuwa ni mmoja kati ya wachambuzi ambao ni wakongwe sana, umetazama mechi nyingi, umechambua mechi nyingi sana na pia umetangaza mechi nyingi sana. Kwa ufupi au kwa urefu ambao utaweza, hebu tupe tathmini yako kuelekea mchezo wa tarehe 20.
Yeah, alhamdulillah, naweza kusema ni mechi fair kwa maana ya kuanzia kwenye maamuzi. Kitu pekee ambacho huwa kinakuwa wazi ni kwamba dabi haichezwi kwa sababu tu ya actual performance, kwa maana ya ubora wa wakati huo. Dabi ni muungano wa vitu vingi ikiwemo juhudi, lakini pia maarifa na wachezaji kuweza kujitoa kwa majitoleo makubwa. Lakini pia dabi inachezwa kutoka moyoni, namna gani ambavyo wachezaji wako wana percept kuhusiana na dabi, wana hamu ya kucheza dabi kwa kiwango gani, na kwenye akili wanatafsiri nini kuhusu dabi. Yule ambaye ana utafsiri mzuri wa dabi mara nyingi ndio hushinda. Kwa hiyo dabi is not all about quality, lakini kwa siku za karibuni imeanza kujitenga hivi. 2019 Yanga alikumbatia chuma 4 akiwa na kikosi kibovu. Msimu huu ambao tunaendelea nao hatuhitaji hata kukumbusha sana, Novemba 5 Simba alikumbatia gongo 5 pia. Kwa hiyo kuna wakati ambao wakati mwingine haya mambo ya dabi haina mwenyewe yameanza kupotea. Dabi ni ya mtu ambaye anakuwa bora sometimes. Dabi ni all of quality, namna gani ambavyo umejiandaa vizuri kuelekea kwenye mechi husika, wachezaji wako wana percept nini kuhusiana na hiyo dabi yenyewe. Ukifanya masiara watu wanakugonga chuma za kutosha ukileta masiara. Kwa hiyo I do believe ni mechi ambayo inaenda kuwa nzuri, lakini ni lazima mwalimu Abdul Haq Benchika afanye kazi ya ziada kwa sababu ya performance ya timu yake. Simba kwenye mechi dhidi ya Ahli, mechi zote mbili wamefanya makosa 13. Ukija kwenye mechi dhidi ya Ihefu ambayo walitoa sare, wamefanya makosa 5 ambayo ni serious mistake ambazo zinatoka kwenye safu ya ulinzi peke yake. Nazungumzia safu ya ulinzi tu. Ukija kwenye mechi iliyopita ile na Mashujaa pia walifanya makosa zaidi ya 8. So definitely uwezo ukawa na safu ya ulinzi ambayo inafanya makosa mengi hivyo, alafu ukawa unakutana na watu ambao hawakuadhibu, kategemea kila siku hawatakuadhibu. Kuna siku akiamka vizuri wanaweza kukufanyizia kitu kibaya. So naamini mwalimu pia atakuwa ameshaona nini ambacho anapaswa kukifanya ili aweze kuwa sawa.
Kwa mazungumzo hayo kwamba ni mchezo ambao unaotarajia utakuwa na magoli mengi, kwa upande wako unapouona utakuwa ni mchezo fulani ambao utakuwa na magoli ya kawaida?
Mengi tu. Yaani mtu atakayezubaa amepigwa mvua hapa. Mtu atakayezubaa nalo anaenda kulalia, lakini sijui itakuwaje, lakini ninachokiamini ni kwamba kutakuwa na magoli mengi mengi tu, kwa sababu safu za ulinzi zinafikika, watu wanafunga, lakini pia kuna makosa mengi ambayo yameendelea kufanyika. Haikuwa mechi mbaya, imekuwa ni mechi nzuri, mechi ambayo ilikuwa na test ya ushindani halisi, lakini pia imekuwa mechi nzuri kwa sababu wachezaji wameonyesha uwezo. Ilikuwa na feature ya dabi ndani ya kiwanja na tumeona ushindani mzuri sana. Probably kama mastriker wangekuwa makini tungeweza kuona matokeo tofauti na haya. Nakumbuka Habibu Kyombo pale, nafasi ya wazi kabisa kwenye dakika ya pili tu. Lakini pia tulikuja kushuhudia kosa kosa nyingi sana kwenye magoli ya timu zote mbili ambazo kosa kosa zote zilitokana na umakini tu mdogo wa safu za ushambuliaji. Pengine kama wangekuwa clinical enough tungeweza kushuhudia matokeo tofauti, lakini ni fair results kuweza kushuhudia sare pia sio vibaya kuweza kuona kile ambacho kimejitokeza. Nafikiri imekuwa ni mechi nzuri sana, mechi ambayo kwa matokeo yaliyotamatika haijawa mbaya sana.
Na wewe kwa upande wako kipindi unakuja, ulikuwa unaona kabisa kwamba hii mechi itaisha kwa matokeo haya?
Niliona kwamba kunaweza kuwa na mechi nzuri kwa sababu imekuwa ni feature ya dabi kuanzia nje ya kiwanja mpaka ndani ya pitch. Nili expect mchezo mzuri sana, lakini kwamba kutakuwa na sare ya magoli sikuwa na hakika. Nilichokuwa na uhakika kwamba magoli mengi yanaweza kufungwa. Unfortunately hayajapatikana magoli mengi sana. Yeah.
Na kwa upande wako leo kama tungekukabidhi tuzo sasa, Bwana Upete, mgawia mchezaji ambaye amekukosha sana kwa siku ya leo, ni nani amefanya vizuri?
Nafikiri ni mtu ambaye ameamua mechi na Laurian Omar Makame kwa upande wa Singida Big Stars, kwa sababu amecheza mpira mkubwa sana. Singida Fountain Gate FC amecheza mpira mkubwa sana. Ameonyesha tofauti ya defender na mabeki wa kawaida. Watu walidhani labda amekamia, lakini leo ametuonyesha kwamba ule ndio performance yake na ule ndio ubora wake. Top performance, top performance, top performance.